Ni saa 1 jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Hii ni Dar es Salaam na hapa ni katika uwanja wa Benjamin Mkapa tayari kuelekea kwenye mchezo wa kesho wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika kundi C, kundi C baina ya wenyeji wekundu wa Msimbazi Simba ambao wanakwenda kuumana dhidi ya Vipers katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Ni nafasi sasa kwa timu mgeni kucheza ama kufanya mazoezi yao ya mwisho kwenda kuwakabili wenyeji wao yanayofanyika muda husika wa mchezo siku moja kabla ya mchezo. Na wakati huu ni wakati sasa wa kikosi cha Vipers Sports Club kutoka kule nchini Uganda kufanya mazoezi yao ya mwisho kama ambavyo unashuhudia hapa, kuona namna gani ambavyo wanakwenda kuelekea kwenye kuwakabili wekundu wa Msimbazi Simba katika mchezo wa kesho. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa, kwa niaba ya timu nzima ya Ayoma Media niko na Jackie Kivoice. Nikukaribishe kutazama mazoezi haya ya kikosi cha Vipers ambao wanajiandaa kuwakabili Lunyasi, mnyama mkali wa mwituni, mfalme wa nyika, mtaalamu wa mawindo kutokea hapa katika uwanja Benjamin Mkapa. Karibu sana mtazamaji. Au hapo Vipers kama ambavyo unashuhudia hivyo, wachezaji wa kikosi hiko cha Vipers Sports Club kutoka pale nchini Uganda wakiwa kwenye mazoezi yao tayari, akisimamiwa na kocha wao wa viungo rasmi. Sasa haya ni mazoezi ya kwenda kumkabili mnyama Simba Lunyasi, wekundu wa Msimbazi Simba. Wanafahamu kwamba wanakwenda kukutana na mchezo mgumu ambao kwa mara ya kwanza kukutana na Simba kwenye mchezo wa ugenini ambao wao walikuwa nyumbani, ulikuwa ni mchezo ambao wenyewe walipoteza alama tatu baada ya kufungwa goli 1-0, goli la kwake Henock Inonga Baka Varane, mlinzi wa kati wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na mnyama kuondoka na alama tatu za mara ya kwanza tangu wameanza mbilinge mbilinge hizi za michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kumbuka mnyama katika michezo yake miwili ya awali alipoteza mfululizo mtawalia baada ya kupoteza kule nchini Guinea magoli 1-0, akarejea nyumbani kucheza dhidi ya Raja Athletic Club Casablanca na kupoteza kwa idadi ya magoli 3-0. Baadaye safari yake ikawa kwenda kusaka alama nyingine tatu katika nchi inayoungana na wenzake kwenye jumuiya ya Afrika Mashariki pale kwa kaka General Yoweri Kaguta Museveni nchini Uganda na kufanikiwa kuondoka na ushindi wa goli 1-0. Na hapana shaka yoyote mchezo huu ambao wanakwenda kucheza hapo kesho itakuwa ni miongoni mwa michezo ambayo inaendelea kuwapa nguvu benchi la ufundi la kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, wachezaji wenyewe, lakini pia wanachama, mashabiki na Watanzania kwa ujumla kuamini kwamba mnyama Simba anao nafasi ya kufuzu kuelekea kwenye hatua ya robo finali ya michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na hii ni baada ya kujikusanyia alama tatu walizozipata kule nchini Uganda. Alama tatu walizozipata nchini Uganda, wakifanikiwa kupata alama tatu tena hapo kesho, maana yake watafikisha jumla ya alama sita, wakisubiri mchezo mwingine unaofuata ambao wanakwenda kucheza dhidi ya kikosi cha Horoya AC kutoka kule nchini Guinea. Hapana shaka yeyote ile, bado hesabu zinambeba Lunyasi, wekundu wa Msimbazi Simba, mfalme wa mawindo, mnyama mkali wa mwituni kutokea mitaa ya Msimbazi, Kariakoo, Dar es Salaam. Lakini si haba kusema kwamba itakuwa mchezo rahisi kwenda kuumana dhidi ya vijana hawa wanaochukua tizi, wanaofanya mazoezi yao ya mwisho wakati huu tayari rasmi kuelekea kwenye mchezo huo, kama ambavyo unashuhudia hivyo kwamba hawa Vipers utakumbuka kwenye ligi ya mabingwa mpaka kuingia hatua ya makundi waliwaondosha TP Englebert Mazembe ambao kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa mara mwisho kufika hapa walikutana na wananchi Dar es Salaam Young Africans na kupokea kipondo, kipigo, kichapo cha magoli 3-1 kwa wananchi. Kwa hivyo hapana shaka yoyote kwamba itakuwa miongoni mwa mchezo mzuri kwamba Vipers pia nafasi yao ya kufanikiwa kusonga mbele wanaitafuta kupitia kwenye kikosi hiki ama kwenye mchezo huu dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini cha kufurahisha zaidi na pengine cha kuwatia moyo mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba ni namna ambavyo walipata matokeo kwenye mchezo wao wa ugenini kule nchini Uganda, lakini uwepo wa mwalimu Robertinho ambaye ndiye aliwavusha kuingia kwenye hatua ya makundi hawa Vipers. Kwa hiyo hapana shaka yoyote kwamba kuna nafasi kubwa ya namna gani ambavyo anawafahamu na pengine anaweza akawa sababu miongoni mwa kuwasaidia wekundu wa Msimbazi Simba kupata matokeo kwenye mchezo ambao anakwenda kucheza dhidi ya Vipers. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Jackie Kivoice na unaendelea kuitazama Ayoma Media popote pale ulipo. Unawatazama hivi sasa ni vijana kutokea nchini Uganda, Vipers Sports Club, wakiwa kwenye tizi, mazoezi, maandalizi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wa kundi C, mchezo wa nne wa kundi C ambao wanakwenda kuumana dhidi ya mnyama mkali wa mwituni. Wenyewe kwenye kundi mpaka wakati huu wanayo alama moja pekee. Kwa hivyo alama moja waliokuwa nayo mnyama alama tatu, wao wanaburuza mkia. Kwa hivyo hapana shaka yoyote kwamba ili kutafuta nafasi hiyo ya kuweza kusonga mbele, kama watafanikiwa kupata ushindi, basi itawafanya ama itawapelekea kuhakikisha kwamba wanafikisha jumla ya alama Nne pengine inaweza ikawashusha Lunyasi kwenye nafasi waliopo, lakini hapana shaka yoyote kwamba kinachotafutwa ni kutafuta nafasi ya kwenda hatua inayofuata, hatua ya robo finali. Zamu hii ni zamu ya kubadilishana mpira, zamu ya kupeana pasi za hapa na pale na kuonyeshana namna gani ambavyo wanaweza kwenda kukabili. Na kama ambavyo unashuhudia nyasi za dimba hili la Benjamin Mkapa ziko fiti kalikiti, ziko tayari kuhakikisha kwamba yeyote yule atakayekuja kwa hapa basi mambo yanakuwa mazuri kwa upande wake. Kumbuka haujatumika kwa siku kadhaa nyuma la, kwa hivyo tayari rasmi kuhakikisha kwamba kila kilichokuwa bora kinaendelea kwenye mchezo huo. Lakini pamoja na mambo mengine pia mazoezi ya walinda milango pia yanaendelea kuhakikisha kwamba ule uimara wa lango unasimamiwa kwa uhakika zaidi na utayari zaidi. Maandalizi hayo kama ambavyo unashuhudia walinda milango wa kikosi hiki cha Vipers na kocha wao wakiwa kwenye maandalizi na wao ya kuona jinsi gani ambavyo wanapeana mbinu za mwisho, harakati za mwisho na mikakati ya mwisho kuelekea kwenye kwa kabili washambulizi, washambuliaji nyota wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Lango lao kwa mara ya mwisho wanakutana na Simba waliruhusu goli 1-0. Kwa hivyo hapana shaka mikakati yao mikubwa sasa ni kuona ni jinsi gani wanahakikisha kwamba pengine kama itatokea isiwe kama lile goli moja likaruhusiwa kuweza kuingia kwenye nyavu zao, lakini si haba, si rahisi, kwa sababu washambulizi wa Lunyasi pia nafasi za kutengeneza wanaweza, na hakika kufanikiwa kwamba wanapata nafasi pia inawezekana. Hivi ndivyo ambavyo wanashuhudia mazoezi ya kikosi cha Vipers Sports Club kuelekea kwenye mchezo hapo kesho ambao wanakwenda kuumana dhidi ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Kama ambavyo unashuhudia kocha wao mkuu hapo Mhispaniola akijaribu kutazama na yeye kushuhudia namna ambavyo wachezaji wake wanavyosimamia kwa uhakika zaidi ama wanavyopasha kwa utayari zaidi kuelekea kwenye mchezo huo ambao unakwenda kufuata hapo kesho. Pana shaka yoyote kwamba ni kuonyesha jinsi gani ambavyo uimara wao na nafasi yao kuitafuta lekea huko. Na taarifa zilikuwa zinaelezwa kwamba kocha huyu hatima yake ipo hapa kwenye hatua hii ya makundi. Kwa hivyo lazima awe macho, awe fiti kuhakikisha kwamba anawaandaa vyema wachezaji wake ili kuhakikisha anachokipanga yeye kwenye makaratasi basi kiingie vizuri kwenye mbinu za wachezaji wake na kuhakikisha kwamba anakwenda kutoa kile ambacho anawaelekeza ili walau kulinda kibarua chake, kama ambavyo unashuhudia hivyo wachezaji wa Vipers vitani, mazoezini kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa bin sawia kuelekea kwenye mchezo huo. Maandalizi hayo ambayo natafutwa nani wa kuweza kusonga mbele. Kwenye kundi lao yupo Raja Athletic Club Casablanca ambaye yeye ameshinda michezo mitatu yote, lakini pia anayefuatia yupo Horoya ambaye yeye fanikiwa kushinda mchezo mmoja na kutoka sare mchezo mmoja kupoteza. Lakini pia jaribu kuangalia yupo pia Wekundu wa Msimbazi Simba ambaye yeye amepoteza michezo miwili na kutoka na kushinda mchezo mmoja, wakati Vipers wenyewe wametoka sare mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili wakiwa na alama yao moja tu kibindoni kwenye mchezo huo. Kwa hivyo kwa vyovyote vile shughuli ni watu na watu wenyewe ndio hawa. Tunaamini jeshi hili ndilo ambalo litakwenda kuamua nafasi ya wawakilishi wa nchi kwenye michuano hii ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Shuhudia hivyo mipango hii ya walinda milango sasa ikiwa kwenye harakati za kuhakikisha zile krosi za kina Mwamba, show me the way, Shomari Kapombe basi zinasimamiwa vilivyo kwenye safu ya ulinzi ya kikosi hiki cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Mazoezi ya walinda milango hayo kama ambavyo unashuhudia akiwa yanaendelea hapa na pale, kuona namna ambavyo kila kitu kinakwenda sawa, fiti kalikiti, zinawekwa, kipa anachukua, wanabadilishana hapa na pale. Kibarua kilichopo mbele yao ni dhidi ya mnyama Simba Lunyasi, Wekundu wa Msimbazi Simba, vijana kutokea pale mitaa ya Kariakoo Msimbazi jijini Dar es Salaam.